Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Iran yafoka na kusema haitashirikiana tena na Marekani katika masuala ya kidiplomasia kutokana na hatua za Marekani kuiwekea vikwazo. Shirika la Afya Duniani linasema kuwa kwa sasa dunia inarudi nyuma katika kupambana na surua ama ukambi. Waarabu kwa idadi inayozidi kuongezeka wanasema hawazingatii tena dini kama awali. Haya ni kwa mujibu wa utafiti mkubwa zaidi uliofanywa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini.
Na mimi Dayo Yusuf nikiwa hapa Cairo. Balaa hazishi katika kambi za wachezaji. Sasa timu ya Nigeria yasusia mazoezi, kisa na maana marupurupu. Usende mbali.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Mohamed Javad Zarif, anasema utawala wa Trump haupendi diplomasia na una kiu cha kuingia vitani. Hii ni baada ya Marekani kuongeza vikwazo dhidi ya nchi yake. Vikwazo hivi vipya vinamlenga kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei na washirika wake. Bwana Trump anawalaumu kwa kile anachosema kuhusika katika uchokozi kwenye eneo hilo. Lakini Iran inasema hatua hizi za sasa zimefunga milango yote ya mchakato wa kidiplomasia kati ya Tehran na Washington. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Huyu ni rais ambaye anaamini wino wa kalamu una nguvu zaidi kuliko kombora. Baada ya kuamua kutolipiza kisasi kutokana na Iran kuangusha ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani, Donald Trump alitangaza hatua zinazomlenga kiongozi wa kidini wa Iran kwa kupiga tanchi mali zenye thamani ya mabilioni ya madola.
In Iran are great people, and all of the people I know, so many in New York, these are great people. Anything else? These measures represent a strong and proportionate response to Iran's increasingly provocative actions.
Hatua hizi ni majibu makali na sahihi kwa uchokozi wa Iran uliokithiri.
We will continue to increase pressure on Tehran.
Tutaendelea kuweka shinikizo kwa Teheran.
Never can Iran have a nuclear weapon.
Iran haitakuwa na silaha za nyuklia hata kidogo.
Alisema hii ni kutokana na mashambulio dhidi ya meli kadhaa za mafuta kwenye mlango wa bahari wa Hormuz na pia kwa ile ndege isiyokuwa na rubani. Vikwazo viliwekwa dhidi ya Iran kwa hofu kuwa inatumia mradi wake wa nyuklia kutengeneza silaha, vikilenga hasa sekta muhimu za uchumi kama vile mafuta, bidhaa za kupelekwa nje ya nchi, mabenki pamoja na biashara za uchukuzi baharini. Mwaka 2015 Iran ilikubaliana na Marekani, Uingereza na nchi zingine nne kupunguza shughuli zake za nyuklia na matokeo yake wapunguziwe vikwazo. Iran ikaweza kufanya biashara ya mafuta na kutumia mfumo wa fedha duniani. Alafu mwaka jana Rais Trump akatangaza kujiondoa kwenye makubaliano hayo na kurudisha vikwazo vyote dhidi ya Iran na nchi zinazofanya biashara nao. Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa alieleza kukerwa kwake.
The US decision today to impose more sanctions against Iran is yet another indication of continued U.S.
Uamuzi wa Marekani leo kuongeza vikwazo dhidi ya Iran ni ishara nyingine ya kuendeleza uovu dhidi ya watu wa Iran na viongozi wake.
hostility against the Iranian people and their leaders, and that the U.S.
Marekani haiheshimu sheria na kanuni za kimataifa pamoja na maoni ya walio wengi katika jamii ya kimataifa.
has no respect for international law and order, as well as the views of majority of the international community.
Hakuna shaka kwa sehemu kubwa vikwazo hivi vinaathiri uchumi na wanaonunua bidhaa kote nchini. Lakini hakuna ushahidi kuwa sera za Trump za kuzidisha shinikizo zinawaathiri viongozi wa nchi. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa majeshi nchini Ethiopia Jenerali Saare Mekonnen aliyefariki siku ya Jumamosi alipewa heshima yake ya mwisho hii leo, huku wasifa wake ukitolewa kwa wote waliofika kuhudhuria ibada ya wafu. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alijumuika na mamia ya watu katika ibada hiyo ya Jenerali Saare na Jenerali mstaafu Gezai Abera ambaye inasemekana alipigwa risasi na mpambe wake katika kile serikali imekitaja kuwa jaribio la mapinduzi lililotibuka katika jimbo la Amhara mwishoni mwa wiki.
Wanaanga za juu kutoka Marekani, Kanada na Urusi wamerejea salama baada ya safari yao ya kwanza kuelekea kituo cha kimataifa cha anga za juu kukamilika. Hii ni baada ya roketi ya Soyuz kutofanikiwa mwezi Oktoba mwaka jana. Urusi imekuwa nchi pekee kupeleka watu kwenye kituo hicho mwaka 2011, lakini sasa inakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa makampuni ya watu binafsi. Naibu mkuu wa baraza la kijeshi nchini Sudan, Mohamed Hamdan Hemeti, ametangaza rasmi kuachiliwa huru kwa wafungwa wote wa vita. Mazungumzo kati ya baraza la kijeshi na upinzani bado hajafanikiwa baada ya waandamanaji wengi kuuawa mapema mwezi huu. Kampuni kubwa ya simu nchini Kenya, Safaricom, inashtakiwa kwa kuvunja sheria ya siri kwa wateja zaidi ya milioni 11. Kulingana na kesi iliyowasilishwa mahakamani Nairobi, mteja mmoja ameshtumu kampuni hii ya mawasiliano ya simu kwa kufichua historia yake ya michezo ya kamari na maelezo ya wateja. Hadi sasa Safaricom haijasema lolote. Dunia kwa sasa inarudi nyuma katika kupambana na surua ama ukambi. Hilo ni tamko la shirika la afya duniani WHO. Linasema kuenea kwa taarifa zisizo sahihi kwenye mitandao kumechangia sana kiwango cha kutoa chanjo duniani kukwama. Surua ama ukambi inaweza kusababisha upofu, homa ya mapafu na hata kifo. Ufilipino kwa sasa inapambana na mlipuko mkubwa wa maradhi hayo. Karibu watu 500 wamekufa tangu mwanzoni mwa mwaka huu pekee na zaidi ya 35,000 wameambukizwa, wengi wao wakiwa watoto. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hivi ndivyo inavyoweza kutokea wakati surua inapoingia. James hajala chakula kwa siku kadhaa na sasa amepata homa ya mapafu. Baadhi ya watoto hawa wana umri chini ya miezi 6, wadogo sana kupewa chanjo ya surua. Wanategemea kinga ya wanaowazunguka, hivyo hawawezi hata kupata ugonjwa. Katika wodi inayofuata, Princess mwenye miaka 2 amedhoofu na amechoka. Princess hakupata kinga. Familia yake ilikuwa inaogopa chanjo ingeweza kumdhuru.
We were admitting 30 to 40 and even as high as 80 patients admitted every night.
Tunawalaza wagonjwa 30 mpaka 40 na inafikia hadi 80 kila siku.
We were so frustrated, disappointed because the vaccine for measles is given free at the different health centers, but people would not get themselves immunized.
Tulichanganyikiwa na kukatishwa tamaa kabisa kwa sababu chanjo ya surua inatolewa bure kwenye vituo vya afya, lakini watu walikuwa hawawaleti watoto wao ili wachanjwe kwa sababu ya taarifa potofu.
They would not bring their children because of misconceptions.
Taarifa nyingi hizi zisizo sahihi zinalenga kwenye utata wa chanjo mpya ya denge iliyotolewa mwaka 2016. Watoto 800,000 wa shule walipewa chanjo kwa kutumia Dengvaxia, lakini mtengenezaji baadaye akasema Dengvaxia ina athari kwa baadhi ya watoto. Baadhi ya familia zikalaumu chanjo hiyo kwa sababu ya vifo vya watoto wao. Uchunguzi unaendelea, lakini hakuna uthibitisho kuwa inahusika. Maafisa wa afya wanasema taarifa zisizo sahihi mtandaoni zikasababisha imani kwa chanjo za aina zote kushuka. Alin anajutia kwa machungu uamuzi wake wa kutowapa chanjo watoto wake wawili. Jenilyn wa miaka 2 na kakake mdogo wa miezi 8 John Paul walikufa kwa surua ndani ya wiki moja.
Nahisi kukasirika sana. Nisingesikiliza televisheni na mitandao ya kijamii. Nilikuwa naogopa, lakini ningewalinda watoto wangu.
Hawa ni watu waliojitolea kurejesha imani kwenye chanjo miongoni mwa wazazi wenye wasiwasi ambao wanawatakia mema watoto wao.
Po natin sa bakuna.
Slowly the trust in the immunization
Taratibu imani katika mpango wa kutoa chanjo inaanza kurejea. Sasa wakina mama wanakwenda kwenye vituo vya afya wakidai wapatiwe chanjo. Wanaogopa kwa sababu ya watoto wao.
Mlipuko wa ugonjwa wa surua taratibu umepungua ikilinganishwa na mwanzoni mwa mwaka. Familia nchini Ufilipino zimeingia gharama kubwa kutokana na kushuka kwa viwango vya chanjo hapa, lakini imani katika chanjo hizi zinazookoa maisha imeanza kurejea. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema Marekani imedanganya pale iliposema inataka kushauriana na baada ya utawala wa Trump kuweka vikwazo vipya.
Bwana Rouhani amesema vitendo vya ikulu ya White House ni vya kijinga na visivyo na maana, hususan pale vikwazo vimewekewa kumlenga kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei. Shirika la Afya Duniani linasema kuenea kwa taarifa zisizo sahihi kwenye mitandao kumechangia kiwango kikubwa cha utoaji wa chanjo ya surua duniani kukwama. Surua ama ukambi inaweza kusababisha watu kuwa vipofu, homa ya mapafu na hata vile vile kifo. Naam, na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Basi moja kwa moja tuungane naye Dayo Yusuf akiwa mjini Cairo kutupa habari moto moto za AFCON.
Naam, karibu, tuko hapa Cairo na hii leo maandalizi ya timu ya Nigeria yamegonga mwamba au yamegonga ukuta baada ya timu hiyo ya taifa kususia kufika uwanjani kwa mazoezi kwa kufuatana na utaratibu ambao ulikuwa umepangwa. Na hili limekuwa ni hasa wanalalamikia swala la au zogo lililozuka katika kambi hiyo kutokana na kukosa kulipwa au hofu ya kukosa kulipwa marupurupu yao. Limekuwa donda ndugu sana hasa kwa mataifa ya Afrika Magharibi ambao timu kadhaa zimejikuta katika mvutano na wasimamizi wa soka nchi hizo, na hii inakuja wakati Nigeria inajiandaa kuchuana na Guinea Bissau hapo kesho. Tukizungumzia basi nchi ambazo zimejikuta katika matatizo kama haya, Cameroon ni wengine, lakini wao hatimaye wanaendelea kusonga mbele na wanasukumana, hasa wako tayari kabisa kuingia uwanjani kesho. Lakini nyota wa zamani wa timu hiyo Samuel Eto'o anasema kwamba ametizama timu, amewapima, ameangalia mchezo wao, anaamini wanaweza kuhifadhi taji.
Et enfin, pour terminer avec le visage de tout ce football qui est
Nataka vijana wetu wafurahie mechi na watetee kombe kusalia nyumbani. Yaani najua wamejitahidi sana kufikia hapa. Matayarisho hayakuwa rahisi na wamefanya kazi ngumu. Kilichobakia ni wacheze tu sasa. Wacha tuone itakavyokuwa. Lakini ingekuwa ni uwezo wangu ningewapa tu kombe sasa hivi. Lakini lazima wacheze mechi zote. Unahitaji siku zote kuwa mkali katika mchezo wako, lakini pia uwe na bahati kidogo ili uweze kushinda kombe. Naamini wako tayari kabisa kutetea ubingwa wao.
Nigeria wanaingia uwanjani kesho. Cameroon wako uwanjani kwa sasa wakikutana na Guinea, lakini wengine kama vile Uganda, Misri, wote ni kesho kwamba dimba linaenda kusakatwa hapo ambapo watakuwa wanaingia katika kucheza, hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakipambana na Misri. Na kama tujuavyo, Uganda ndio kwa sasa wanaongoza kutoka timu za Afrika Mashariki baada ya kujiwekea angalau kibindoni alama zao tatu, na mshambuliaji wa Cranes Emmanuel Okwi anayechezea soka ya kulipwa nchini Tanzania akiwa na klabu ya Simba FC amesema kwamba wao wako tayari kabisa kuisogeza Afrika Mashariki juu kabisa.
Ya game ya Zimbabwe, Zimbabwe ni timu nzuri, ni timu ambayo tunawaheshimu. Wao ni game tofauti, itakuwa game tofauti na Kongo kwa sababu pia vile itakuwa inachezwa usiku. So ni game ambayo tunatarajia nini kupambana na kuhakikisha nini tunapata matokeo mazuri. Kiukweli game bado zipo na game ya Kongo ndio hivyo tumeshinda, lakini game imeisha, bado kuna mechi mbili ambazo tunahitaji kucheza na zile timu zingine ambazo zimepoteza bado kuna game mbili na bado wana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri kwenye hizo game mbili zinazofuatia. So ni kitu kizuri kwetu na sisi tutaendelea kupambana na kuhakikisha tunawakilisha East Africa vizuri, lakini na timu zile zingine bado wana nafasi kubwa ya kucheza vizuri na kuhakikisha tunapanda wote na kuendelea wote vizuri.
Naam, na Tanzania imekuwa ikipania kufanya vyema pale watakapochuana na Kenya siku ya Alhamis, ndio msema kweli basi, ambapo timu hizi mbili zitakuwa zinapambana kujua angalau nani ataweza kujikomboa au kusafisha sura. Lakini soka Tanzania imekuwa ikikua tena kwa kasi sana katika siku au miaka ya hivi nyuma, na baadhi ya wachezaji walio katika timu hiyo wanasemekana kutokana au kutoka kwa mazoezi au timu na mafundisho ya kule mitaani. Celestine Karoney alikwenda basi kuangalia soka ya mitaani kwa vipi Tanzania.
Mashabiki wa soka nchini Tanzania wana sababu ya kusherehekea. Baada ya kusubiri miaka 39, timu yao itashiriki mashindano ya juu zaidi barani, Kombe la Mataifa ya Afrika. Katika kikosi cha sasa cha Taifa Stars hakuna mchezaji aliyekuwa amezaliwa Tanzania iliposhiriki mashindano hayo mara ya mwisho. Tanzania ina wachezaji wa kutajika kama vile mshambuliaji wa timu ya Genk Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya kitaifa.
Samatta alinoa makali yake katika kituo cha kulea wachezaji, ambayo ni njia ya kawaida kwa wengi kuingia kwenye soka. Lakini Tanzania haina vituo vingi kama hivyo.
Yani hakuna akademi za kutosha, kwa sababu sheria ziko wazi. Ili ushiriki ligi kuu ya Tanzania inaonyesha unapaswa kuwa na timu za vijana ambazo ziko hai. Lakini pia kuna changamoto ya kifedha kwa vilabu. Unaweza ukajiuliza kama timu kuna changamoto ya ulipaji wa mishahara ya kikosi cha kwanza, kuna uwezekano wa timu hiyo kulea vijana?
Ndio maana soka ya mitaani ni maarufu sana nchini Tanzania. Kuna ukosefu wa mipango ya kutosha haswa katika kukuza vipaji kwa vijana nchini humo, kupelekea kuanzishwa kwa njia mbadala kama vile mashindano ya ndondo. Mashindano haya yanaandaliwa katika muundo wa ligi. Raundi ya kwanza ambayo ni ya muondoano hujumuisha timu 64. Raundi ya pili ni ya makundi ambapo timu 32 hupigania tuzo la takriban dola 6,500. Ligi hiyo inajumuisha wachezaji wasio na ujuzi mwingi na wachezaji chipukizi kama vile Ismail Jaha.
Ndoto zangu mimi nicheze ligi kuu Tanzania bara na nje pia. Mimi nimetokea mkoani Lindi. Mashindano na umuhimu mkubwa sana, mashindano ya mtaani. Maana ukiangalia wachezaji wengi wanatoka huku chini ndio wanapanda juu.
Ismail anajaribu kuingia katika soka ya kulipwa kupitia soka ya mitaani. Na mawakala huja hapa kutazama mechi na kuwatafuta wachezaji wenye vipaji na ambao huenda wakawa nyota siku za usoni.
Ni jukwaa la talanta zilizofichwa ambazo hazina nafasi ya kujionyesha. Kutoka kwa wachezaji hadi waamuzi, tuna watu wengi ambao wanatoka mashindano hayo na sasa ni waamuzi wenye vibali kutoka FIFA.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania halijatambua rasmi mashindano haya ya mitaani, lakini wanakiri yana umuhimu. Wanataka timu hizi kuwajumuisha wachezaji chipukizi. Ikiwa mashindano haya yatatilia maanani kukuza vipaji, basi TFF huenda ikawekeza fedha. Huku Tanzania ikirejea kwenye kombe la mataifa ya Afrika, kuna matumaini kuwa itachangia mwamko mpya haswa katika uwekezaji kutoka kwa TFF na serikali kwa jumla, huku vijana kama Ismail wakipata nafasi ya kuendeleza vipaji vyao na siku moja waichezee timu ya taifa. Celestine Karoney, BBC, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, na habari zilizotufikia punde ni kwamba sasa shirikisho la soka la Nigeria linasema kwamba limepokea pesa kutoka kwa hazina kuu ya serikali ambazo zinanuiwa kuwalipa wachezaji hao wa timu ya Super Eagles ambao walikuwa wamesusia kuingia mazoezini, lakini hata hivyo haijajulikana iwapo wataingia mazoezi hatimaye ya mwisho kabla ya mechi yao au vipi. Tutakomea hapa kwa sasa, usikose kuwa nasi ambapo tumekita kambi hapa Misri kukuletea mengi kutoka AFCON. Naitwa Dayo Yusuf.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Kaa nasi. Naam, karibu. Lakini kwanza turejelee ile taarifa ambayo nilitaja hapo awali ya kuhusu ibada ya wafu kwa mkuu wa majeshi ya kule Ethiopia Seare Mekonnen. Ifuatayo ni taarifa yake Emmanuel Igunza.
Ni majonzi yaliyoshuhudiwa huku raia wa Ethiopia wakitoa heshima zao za mwisho kwa majenerali wawili waliouawa mwishoni mwa juma. Mkuu wa majeshi Jenerali Seare Mekonnen na Meja Jenerali Gezai Abera waliuawa mjini Addis Ababa walipokuwa wakijaribu kutibua jaribio la kuipindua serikali ya jimbo la Amhara kaskazini mwa nchi. Mamia ya watu walikusanyika hapa kutoka alfajiri katika sherehe ya kumbukumbu iliyohudhuriwa na maafisa wakuu wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Hii ilikuwa mara yake ya kwanza kuonekana hadharani tangu Jumamosi.
ለሀገራቸውና ለሕዝባቸው በርካታ መስዋዕትነትን የከፈሉና
Wasifa wawili hawa ulitolewa na familia, viongozi wa kidini na wakuu wa kijeshi, wengi wakilemewa na majonzi. Viongozi hao waliweka maua ya heshima huku baadhi ya wageni wa kimataifa wakiruhusiwa kutoa heshima zao katika sherehe ambazo zilijumuisha tamaduni za kijeshi na za kidini. Miili ya Jenerali Seare na Meja Jenerali Gezai Abera imepelekwa kaskazini mwa nchi katika mji wa Mekele ambapo itazikwa.
Maafisa wengine watatu wakuu waliouawa katika mji wa Bahir Dar watazikwa baadaye Jumatano. Mauaji hayo ya mwishoni mwa juma yameibua tena wasiwasi kuhusu usalama wa nchi. Misukosuko ya zamani ya kikabila pia imejitokeza na kutia dosari juhudi za waziri mkuu kuleta mabadiliko nchini. Lakini kwa sasa nchi imeungana katika majonzi. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, utafiti mpya wa idhaa ya Kiarabu ya BBC umewauliza watu kote Mashariki ya Kati na vile vile Afrika ya Kaskazini juu ya hisia zao kuhusu masuala mbalimbali kuanzia haki za wanawake, uhamiaji, usalama na jinsia. Zaidi ya watu 25,000 walihojiwa na mfumo unaoitwa Arab Barometer mwisho wa mwaka 2018 na majira ya kuchipuka mwaka 2019. Kitu kimoja kilichojitokeza zaidi ni kwamba idadi kubwa ya Waarabu wanajibainisha kuwa wao sio wacha Mungu na sio watu wa dini. Hivyo ndivyo watu walivyosema.
Ulikuwa ukijua kama thuluthi ya watu katika Mashariki ya Kati wanafikiria kuhama nchi zao? Nchini Iraq ni wanaume zaidi ndio waliosema wamekuwa waathiriwa wa usumbufu wa kijinsia kuliko wanawake. Idhaa ya Kiarabu ya BBC imefanya kazi pamoja na mfumo wa utafiti wa Arab Barometer kuchunguza jinsi watu wanavyoishi Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini hivi leo. Utafiti huu ulifanywa baada ya watu kuiambia BBC kwamba wanataka kujua mengi zaidi kuhusu dini, ufisadi, uhamiaji, ujinsia na maisha afya njema katika eneo hili. Utafiti huu ni mkubwa sana na wa kina zaidi kuwahi kufanywa katika eneo hili. Unajua kwamba idadi ya watu unajibainisha kuwa sio watu wa dini inazidi kuongezeka? Rais Erdogan wa Uturuki anapendwa zaidi kote katika eneo hili kuliko Trump na Putin. Kuhamishwa kwa ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem kumeifanya Marekani kutopendwa zaidi katika eneo hili. Utafiti umeonyesha kwamba sera ya mashauri ya nchi za nje ya Vladimir Putin inapendelewa mara tatu zaidi kuliko ya Donald Trump. Lakini rais wa Uturuki ndio yuko juu zaidi ya wengine, kwani nchi 7 kati ya nchi 10 zilizofanya utafiti zinapendelea sera zake zaidi. Kwa upande wa biashara, asilimia 51 wanataka kuona fungamanisho zaidi za kibiashara na China kuliko Marekani. Ni utafiti uliotoa taswira ya eneo hili lisilothabiti kabisa duniani.
Naam, na hatimaye, na kabla hatujaangalia picha inayofuata, tusilalamike tena ati viwanja vyetu vya soka ni vibovu. Kwa kweli hapa hakuna mtu wa kulaumiwa kwa kuwa eneo hili linapaswa kukaa kama hali hii hii ilivyo. Haya ni mashindano ya soka katika sehemu tepetepe katika msitu mmoja huko Urusi, karibu kilomita 60 kutoka St. Petersburg. Kila kipindi kinachukua dakika 13 katika nusu ya kwanza na vile vile nusu ya pili. Dakika hizo haziwezi kuzidi kutokana na uchovu unaoletwa na hali mbaya ya kiwanja hiki. Sijui kama AFCON wanaweza kuhimili haya. Haya basi, mambo ndio hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Hapa ni Mariam Omar nikikutakia usiku mwema. Lala unono.